Ni kwamba hii inaambiwa na ndivyo ilivyo, ni nishati safi na salama. Ndugu viongozi, leo kama tulivyokuwa tumesema tunagawana mitungi hii, lakini tujue kwamba kazi kubwa imefanywa na viongozi wetu. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kafanya kazi kubwa. Leo Mwenyezi Mungu anatujalia 25 hii tunagawana mitungi ya gesi. Mwenyezi Mungu akimjalia akipata tena mitano tena, tunatarajia nini tutakipata zaidi? Tutapata makubwa zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba sio vibaya mtu anatufatendea wema na yeye tumuombee wema na tumlipe wema. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sipati kigugumizi cha aina yoyote kusema Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena. Kazi kubwa katika wananchi wa jimbo la Micheweni, lazima tukubaliane, kazi kubwa imefanywa, haijawahi kutokea. Mimi leo tunazungumzia magesi pekee, lakini maendeleo sote tumeyaona. Barabara ziko, pesa za uviko zimepatikana, tumejengwa magorofa, tunaenda kujengewa gorofa jingine kama hili pale Micheweni Mjini. Na jingine bandari zetu mnakumbuka yale yakitokea. Mtu anachuma, mwisho wa siku magendo anatiwa ndani, hamna kitu, kesha filisiwa. Hapa barabara ya nani, jimbo la Micheweni ni maendeleo kwenda mbele, haijawahi kutokea. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wazee wangu, niwaombe sana sote, kila mmoja wetu tuacheni kila mmoja na itikadi ambazo sio sahihi. Tulikuwa tukiyaomba sana, Mwenyezi Mungu tutashuhudia mengi atakutujalia kuyaona katika jimbo letu la Micheweni. Tuombe uhai. Kwa hiyo leo mimi sitaki, leo si siku ya kuzungumza sana mambo ya nanisi, lakini ninachotaka kusema ni kwamba lazima sote kwa pamoja wananchi wa jimbo la Micheweni, niwaambieni ukweli, najua tupo hapa mchanganyiko, lakini nasema wazi, tusiwe na mjadala na viongozi wakubwa. Mama Samia hakuna mjadala, mitano tena. Dr. Mwinyi mitano tena. Sisi wabunge na wawakilishi na madiwani twendeni kwenye mapambano kadiri mtakavyoona inafaa, lakini huku tusijadili kabisa. CCM oye! Micheweni oye! Sizungumzi siasa oye! Nazungumza umoja oye! Baada ya maelezo hayo, niwaombe kwa heshima na taadhima wananchi wa jimbo la Micheweni, twende kuwa wamoja. Tusikubali kugaiwa makundi kwa aina yoyote, kwa sababu ya aina yoyote. Leo mitungi haya tutagawana na tutawapa na watu wengine. Hatukusudii kwamba tunawapa wanachama Chama cha Mapinduzi, tunawapa wote wananchi watakaobahatika kwa niaba yetu sote. Baada ya maelezo hayo, niwatakeni kila la heri, na sasa kwa heshima na taadhima tuko tayari kuanza zoezi la ugawaji. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Usije ukadondoka. Ukitutoka umoja huu, Mwenyezi Mungu atatuachia kutuendeshea bilisi. Wakati saizi tuko na Mwenyezi Mungu, ndio akatupa neema zote hizi. Kwa nini? Tuko pamoja. Sasa naomba kuanzia viongozi wa juu mpaka sie tulio chini, tuulinde umoja. Umoja huu Mwenyezi Mungu atatutilia neema katika Zanzibar na Tanzania yote. Mwenyezi Mungu atatutilia neema kutoka mbinguni, atatutilia neema kutoka chini ya ardhi. Mwenyezi Mungu atatutilia neema kutoka mashariki na kutoka kusini na kutoka kaskazini. Ataileta Tanzania jumla wa Zanzibar tutakapokuwa kitu kimoja.
Jina ni nani?
Lakini tutakapoipepesa umoja, tumetoka zaidi ya marais wangapi? 7, hatujekuta neema hii. Ni nini? Ni umoja. Na sisitiza umoja, tusije tukabaguana. Kama tulipo saa hizi, basi tuendelee miaka tena mitano hivi hivi, tuwe kitu kimoja. Tuiangalie Mwenyezi Mungu atakavyotujalia neema. Neema hii tusije tukaibeza. Umoja ndio unaotuletea neema hii, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe na umoja, na tutajaliwa, tutapewa riziki Mwenyezi Mungu tusiyotarajia. Itatoka mashariki, magharibi, itatoka bara Arabu, itatoka bara Hindi, itatoka bara ya Magharibi, ije hapa Zanzibar na Tanzania tuitumie kama hivi sasa. Kwa hivyo langu ni hilo, natoa shukurani kwa mwakilishi kwa kutuletea majiko haya. Hatukutarajia kwamba tutapata majiko wengine. Kwa hivyo alhamdulillah, twamuombea Mwenyezi Mungu anjalie apate tena, inshallah karama tutazi.
Naitwa Omar Haji Kombo, ni mkazi wa Shehia Majenzi. Nimetoka nyumbani kwa kuja kuchukua hili jiko kwa matumizi yangu ya nyumbani mbalimbali, na vile pengine kupunguza uharibifu wa mazingira, ukataji wa kuni vile ovyo. Nikitumia hii nishati mbadala hii ama nishati salama, nitaweza kuepusha jinsi gani uharibifu wa mazingira.
Pengine leo umejisikiaje baada ya kupata jiko?
Nimejisikia furaha kwa kupata hili jiko, kwani siku aliyogaiwa sikupata, leo nimelipata, nimefurahi sana tu, alhamdulillah rabbil alamin. Nashukuru Dr. Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena.
Zainabu Salim Kikala ni diwani wa viti maalum halmashauri ya wilaya Micheweni. Ni leo hii ambayo ni jioni ya tarehe 20 na tarehe 14 nimepokea jiko ambalo ni jiko la gesi. Jiko hili nimeshukuru sana kulipokea, nimelikabidhiwa kwenye wadi yangu ya Kiuyu Maziwa Ng'ombe, limetoka kwa rais wetu wa Tanzania ambaye ni Mama Samia. Tunashukuru sana kupata majiko haya kwa sababu kwanza itakuwa ni wepesi wa kupika, pili na miundombinu ya msitu. Kwa maana hiyo inakuwa kuni hatutumii zaidi, tunatumia majiko, unaona. Kwa hiyo lina faida sana, ametutafutia kitu kizuri sana cha kutuokolea muda, unaona, kutuokolea shida ya moshi na nini, unajua tena kutokana na mazingira. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata majiko haya, tumepata wananchi wengi wa wadi hii, yani jimbo la Micheweni hasa. Tumepokea zawadi hii, tumeshukuru sana. Mwenyezi Mungu amjalie rais, ni rais wa mfano pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, mengi tu ametufanyia. Tunashukuru kupokea majiko haya.